He's even praying and laying hands.
Anakuombea na kuwekelea mikono. Yes.
Have you won his heart?
Umeshika roho yake.
You can tell that you have won the heart of somebody in this way.
Utaweza kusema kwamba umeshika roho ya mtu kwa njia hii.
Number one,
Jambo la kwanza,
quick, prompt obedience.
kukuwa na ile roho ya kutii.
Quickly, without asking questions.
Yaani unatii haraka bila kuuliza maswali. Halo, bila kusema hey, kwa nini hii? Unatii haraka. Yes.
Amen.
Amen.
Without being too critical.
Yaani maswali mingi ya critical, yani critic, yani una criticize.
Sometimes,
Kwa nini hii? Kwa nini hii?
I'll tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
God anoints one man
Mungu anapaka mafuta mtu mmoja, anaweza aongoze wengine.
so that he can lead us. He might not have gone to school like you,
Anaweza kuwa hajaenda shule kama wewe,
but he has the grace of what he's doing.
lakini ako na neema ya kukuongoza.
He may be shirabing,
Ataweza kuwa hajui Kiswahili na Kizungu
mixing English, Kiswahili, Kisii, and a little Luo inside.
ndani, bwana ni aje bwana, yote anachanganya.
It's not about the language.
Sio lugha, ni neema.
It's about the grace. I said it's about the grace.
Ni neema, ni neema, ni neema.
It's about the grace. It's about the grace.
Makofi ya Bwana Yesu yako wapi?
Hallelujah.
Ni neema.
And as you honor him, when he speaks over you, oh,
Na unapomheshimu wakati anaongea kukuhusu, hey, wakati anasema barikiwa, unabarikiwa.
when he says blessed,
Heshimu mtumishi wa Mungu.
yes. Hallelujah.
Amen.
And honor,
Na heshima,
what it does is that even if you are not praying, when you honor them, talking well to them, and praying for them, bringing your tithe,
wakati unapowaheshimu, unawaongelesha vizuri, unawabariki, unawaleta fungu la kumi, kuwasaidia,
supporting them, you don't need to be prayed for.
ustahili hata kuombewa.
It is a matter of the spirit.
Yaani ni katika kiroho.
It enters your bedroom, it enters your business.
Inaingia, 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 inachanganya, inaingia kila, inafuruga.
Everywhere. You find things are just flowing.
Unaona mambo yanatendeka, yanasonga.
That shall be your portion in the name of Jesus.
Hey, ikuwe sehemu yako in Jesus name.
I said that shall be your portion in Jesus' name.
Hiyo ikuwe sehemu yako kwa jina la Yesu.
That shall be your portion in the name of Jesus.
Ikuwe sehemu yako kwa jina la Yesu.
Your honor is not in vain.
Hey, heshima yako
Sio bure.
sio bure.
Your honor is not in vain.
Heshima yako sio bure.
Your giving is not in vain.
Kutoa kwako sio bure.
Your worship is not in vain.
Kuabudu kwako sio bure.
Your prayer life is not in vain.
Maombi yako sio bure.
I can see harvest coming from the heavens.
Naona mavuno yanakuja kutoka mbinguni.
I can see the harvest coming from the heavens.
Naona mavuno yanakuja kutoka mbinguni.
Receive them now.
Pokea mavuno.
Receive them now.
Pokea mavuno.
You will not die in accidents in Jesus' name.
Hautakufa kwa accident, kwa ajali.
Favor rests upon you.
Yes.
New doors open for you.
Milango mpya ifunguke kwako.
I say new doors open up for you.
Milango mpya ifunguke.
Promotions where you are.
Yes.
New doors open up for you.
Milango mpya ifunguke.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Say hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Things don't just happen.
Mambo hayafanyiki tu hivyo.
You cause them to happen.
Unayafanya kufanyika.
Knowingly or unknowingly.
Kujua ama kwa kutojua. Halo? Mambo hayafanyiki hivyo, unayafanya yafanyike. Amen.
So the Holy Spirit gives you power.
So, Roho Mtakatifu ni nguvu.
Number two, the Holy Spirit gives you, he gives you this thing we call ujasiri.
Jambo la pili, ujasiri, ya strength.
Boldness.
Boldness. Roho Mtakatifu anakupatia ujasiri.
As a Christian, you become bold.
Kama Mkristo unakuwa mjasiri, confidence.
Yes. You can boldly tell somebody, I don't do that.
Kwa ujasiri unaweza ambia mtu sifanyi hiyo.
Yeah.
Amen.
We are working with you, but I can. You are my boss, but I cannot sleep with you.
Wewe ni bosi wangu lakini sitalala na wewe, na ujasiri.
No matter how promotion is looking now, let it stay.
Hata kama ni hiyo promotion, hata kama ni kubwa sana, wacha ikae.
Let me tell you, promotion comes from the Lord.
Wacha nikwambie, promotion inatoka kwa Mungu.
Oh, I'm telling you, promotion comes from the Lord.
Promotion inatoka kwa Mungu.
If people don't promote you, when the right time comes,
Watu wakakataa kupromote, wakati
Denied you the visa, come sunshine, come rain.
Wakati wamekunyima visa, Kuje mvua, kuje jua, wakati ukifika,
When the right time comes, oh, your visa will look for you.
no, visa itakutafuta.
I pray that that should be your portion in Jesus.
Wacha ikuwe sehemu yako in Jesus name.
Somebody say hallelujah.
Amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Yeah.
Yes.
That is why people who live for God, we don't worry. We don't cry. Oh, sasa time is going.
Yeah.
No.
Ndio maana watu wa ambao tunamngoja Mungu aseme, oh, wakati umeisha, oh, hakuna.
1,000 years is like one day
Miaka 1000 ni kama siku moja
with God.
kwa Mungu.
Did you hear what I said?
Yes.
So
Unasikia hiyo?
don't lower your heart.
Usijidharau.
No, other people have just bought cars, have not bought.
Oh. Watu wengine wamenunua gari, sijanunua.
Let them go ahead.
Wacha waende mbele.
Celebrate with them.
Wacha wakuondolee jam.
You will overtake them in Jesus' name.
Furahia. Utawaovertake in Jesus name.
I said you will overtake them in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Looking at your friend's sister, and she's younger, and she used to work in the bar.
Unaangalia rafiki yako msichana ni mdogo sana. Alikuwa anafanya kwa bar.
She just came, got saved.
Alikuja akaokoka.
Then the brother was playing the keyboard.
Yule kijana alikuwa anacheza keyboard.
He removed eyes from you
Alikuja akatoa macho kwako.
and took the eyes.
Akaangalia msichana akaangalia kwa yule mwenye alitoka kwa bar.
Mbona wewe?
Oh my goodness.
Then your younger sister is coming with a card.
Msichana wako yuyo dada yako mdogo anakuja na card.
Pre-wedding.
Pre-wedding.
You are looking and say,
Unamwona unasema, ah! Jesus Christ.
what you need to do, celebrate with them.
Kile unastahili kufanya, furahia na yeye na wao.
When you celebrate with them, you qualify for yours.
Unapofurahia na wao, yes.
Yeah!
Amen. Yes, yes.
When you see somebody buy a car,
Unapoona mtu akinunua gari
and that person has not been prayerful like you.
na huyo mtu hajawahi enda prayer mountain, hata hajui prayer mountain ni nini.
Yeah, when you say heaven's gate, they say, where is that? In heaven.
Unaposema Misipa, heaven si iko wapi hiyo?
Now, that person, God gives them a new car.
Huyo mtu Mungu anawapea gari mpya
They come to church.
na hajui. Anakuja kanisa,
You look, you say,
unaangalia,
who?
nani amepeana? Nani amepeana hii?
Touch your neighbor and tell them that is why you are not God. Kama wewe ungekuwa Mungu tungekufa wewe.
Ambia mtu wewe, ndio maana wewe si Mungu. Ungekuwa Mungu ungetuua.
Ungekuwa hapa.
Ungekuwa Mungu ungetuua.
Especially if you saw me doing a mistake,
Labda uliona nikifanya makosa kidogo, ama tunakuja kuomba, wewe unaomba, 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 unaomba.
or when we come to pray, you are praying. Yeah. Yeah.
Hey, miguu juu.
But me are praying.
Na mimi naomba
In fact,
mpaka naanza kulala nikiomba. Naanza kuhesabu maploti. Ya kwanza.
when you pass near me
Unapita karibu na mimi.
and you're making, I wake up.
Unapita naamuka.
Then I come with a new car.
Alafu nakuja na gari mpya. Yes, yes, yes.
You know, that is how God operates.
Hivyo ndio Mungu anafanya kazi.
The blessings of other people is a test to you.
Baraka za watu wengine ni majaribu kwako. It's a test, ni majaribu kwako.
So the Holy Spirit gives you boldness.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakupatia ujasiri. Hey, ujasiri hata kama ni kubaya unasimama.
Hallelujah.
Yes.
When you come to give a testimony here
Unakuja kutoa ushuhuda hapa
and you don't have the Holy Ghost,
na una Roho Mtakatifu unasema Bwana asifiwe.
you say, Bwana asifiwe. Mbona msemi amen?
Amseme amen kwa nini?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Barikiweni hamnitaki.
Barikiwa mtaki.
But when you are filled with the Holy Ghost,
But wakati umejazwa na Roho, unaangalia watu kwa macho, unaambia Bwana asifiwe.
you look people right in the eye. You say, praise the Lord. You say, wave your hand and say, hallelujah.
Inua mkono useme haleluya.
You say, hallelujah.
Simuinue mkono jameni, msema haleluya.
Haleluya.
Inua mkono sema haleluya.
Yeah. And unakodoa macho.
Unakondoa macho vizuri, haleluya.
The Holy Spirit gives you boldness.
Roho Mungu anakupea ujasiri.
You know, in the Bible
Katika Biblia
says, Peter was afraid.
inasema Petero alikuwa muoga.
The small girl that was seated there,
Msichana ambaye alikuwa amekaa hapo mdogo, wakati walikuwa wanamkimbisha Yesu,
after they harassed Jesus, and the young girl looked at Peter and said, but you are with him.
yule msichana akaangalia Petero, akamwambia Petero, ulikuwa na hawa, ndakusema.
Takusema. Peter said, hey, not me.
Peter akasema, sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi, huyo ni mwingine.
You saw somebody else. And the young girl was insisting.
Huyo msichana akaendelea.
Takusema kwa Mafarisayo.
Ndakusema kwa unatembea kama Yesu wewe, utakufa leo.
You will die today. So Peter coiled.
Petero akakunja mkia.
But the Bible says, when Peter received the Holy Ghost,
Biblia inasema wakati Peter alipokea Roho, ujasiri ukaingia ndani ya moyo.
boldness came to his heart. Hallelujah. And he stood before people.
Yes. Na akasimama mbele ya watu
And he said, if you want to kill me, kill me.
na akasema, ukitaka kuniua, niue.
I was with Jesus, the one that you crucified.
Nilikuwa na Yesu, yule muliweka kwa msalaba, yule muliweka msalabani.
The one that you crucified. I am here and I am announcing he is a good God.
Niko hapa na ninasema yeye ni Mungu mwema, anaweza kukuokoa.
He can save you. Hallelujah.
Yes.
There is a boldness that we only get from Jesus.
Kuna ujasiri tunapata kutoka kwa Yesu.
When we send you in a fellowship
Wakati unakutuma ushirika kuhubiri, hautatetemeka, unasimama na ujasiri.
to preach, you don't shake. Stand boldly. When we give you the microphone to sing, you don't come here and say,
Tunakupea microphone uimbe, hautasimama bana useme basi hivi.
Bwana Ba. Even Bwana asifiwe is not coming out.
Hata jina Yesu alikuja.
Bwana.
Basi
Mkalimani.
Instead of saying I'm saved,
wakati baada ya kusema nimeokoka, nimenyolewa.
I'm shaped. But when you receive the Holy Ghost,
Lakini ukipokea Roho Mtakatifu
you say, everybody lift up your hands.
Mkalimani.
unasema kila mmoja inua mkono.
Wave your hand and say, hallelujah.
Inua mkono useme haleluya.
I say,
Yes, I'm saved, nimeokoka.
yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Lastly, when you receive the Holy Ghost,
Ya mwisho, utakapompokea Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit brings deliverance to you.
Roho Mtakatifu analeta ukombozi kwako. Yes.
There are some secret things in your life
Kuna mambo siri maishani mwako
that you are not able to overcome.
haungeweza kuyapita.
You know it's bad,
Unajua ni vibaya,
but you're always finding yourself there.
lakini unajikuta pale.
You need the Holy Spirit.
Unahitaji Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit will clear shame out of your life.
Roho Mtakatifu anafagia aibu yote kutoka kwa maisha yako.
Amen.
Amen.
Number one, we said he gives you power.
Jambo la kwanza sema Roho Mtakatifu anakupea nguvu.
Somebody say power.
Sema power. That's number one.
Number two, what did we say? Boldness.
Namba ya pili tulisema ujasiri.
Somebody say boldness.
Boldness.
Say it again, boldness.
Boldness.
Do you know even driving a car on the road?
Ujasiri. Unajua hata kuendesha gari barabarani. Hello? Kudrive tu. Ha?
Especially when you see a truck coming.
Wakati unaona lori ikija transit kutoka Tanzania.
You
Eh? Lori inakuja.
want to go aside.
Unapeleka gari mpaka upotee.
Kwa mtaro, kwa mtaro.
Yes, kwa mtaro.
Because, you know, the big brothers on the road,
Unajua the big brothers, malori ya kutoka Uganda na Tanzania, they are called the big brothers.
they are coming and doing pop, pop. You know, even the horn is a pop.
Hey. Bo, dito.
Now, for you to stay on your line,
Wewe kusimama kwa laini yako unahitaji ujasiri.
you need boldness. Now, Christianity needs boldness.
Ukristo inahitaji ujasiri. Yes.
There are some people who